Hii ni FAY TV na mimi ni Anet Alex. Nipo na mchambuzi wa soka Tanzania Lugano Israeli aweze kutueleza kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Simba ametangaza siku ya jezi zao mpya. Ehe. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 8 huu hapa mwaka 2025 Simba atatoa jezi zake mpya. Lugano, Simba msimu uliopita alitangaza jezi zake katika mlima Kilimanjaro, lakini msimu huu ameamua kuzitangaza hapa hapa jijini Dar es Salaam, Superdome Masaki. Utofauti uko wapi? Kwa nini msimu uliopita alitangazia mlima Kilimanjaro na msimu huu ameamua kutangaza hapa hapa jijini Dar es Salaam? Labda pengine kuna utofauti wowote katika hizo jezi au ni nini ambacho unakiona kwa mtazamo wako?
Nilivyosikia hiyo taarifa kuhusiana na Superdome kama ni sehemu ambapo pataenda kutambulisha hiyo jezi, nikaanza kufikiri kwamba Simba anataka kutambulisha jezi kwa staili gani, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi. Unajua kuna maswali najiuliza, kama msimu uliopita labda Ahmed Ally alivaa Kimasai wakati anatambulisha pale uwanjani, msimu huu atafanyeje? Alafu nikaja kujiuliza hivi Simba itambulisha jezi mlima Kilimanjaro kipindi hicho, msimu huu na ilibamba kwelikweli. Nikajiuliza msimu huu Simba atatambulisha jezi wapi na itakuwaje? Sasa ghafla nasikia utambulisho utafanyika pale the Superdome Masaki. Kidogo naanza kujiuliza ina maana Simba watafanya mageuzi ya utambulisho wa jezi tofauti na ule wa mlima Kilimanjaro wa kibegi. Unakumbuka utambulisho wa kibegi?
Ukumbuka
Ule utambulisho wa kibegi ulienda viral sana kutokana na jinsi ambavyo walibuni, alafu imetokea tupu kibegi, mbwembwe nyingi, na naamini ulikuwa utambulisho bora sana.
mbwembwe nyingi,
Kwa hiyo utambulisho ule nitegemea Simba wabuni utambulisho mwingine tena ambao unaweza kuleta impact na utofauti wa utambulisho wao. Sema nikajiuliza mara baada ya kusikia kwamba kuna Superdome, si kuna nini utambulisho, nikasema inawezekana Simba wamelenga sana kuingiza pesa, kwa sababu watu wataingia na kiingilio cha 250,000. Si umeona 250,000? Na mtu atapata jezi zote tatu 250,000. Jezi moja inauzwa 32,000. Sawa, eh? Mara mbili unapata ngapi? Unapata kama laki moja, laki moja na kama na 20 hivi, si ndio? Laki moja kama na 20 ambao mtu, lakini sasa laki moja na 20 toa 250,000, ni kama Simba watapata faida takribani kama laki na kitu hivi watapata hiyo faida. Kama sio laki na 70 inawezekana 80, zaidi ya 150,000 Simba watapata faida kama atakuwa na mahesabu yaliyonyoka. Lakini nikafikiria nikajua labda Simba ubunifu ambao anakuja nao ni kuingiza pesa, lakini sio ubunifu wa kuitambulisha ile jezi. Sidhani kama utambulisho wa kibegi cha Simba utaenda kuipindua utambulisho wa Superdome. Superdome kuna kitu gani kingine ambacho kinaweza kupindua mlima Kilimanjaro?
pengine ndani yake wakawa na ubunifu mwingine,
Ndio maana nasema inawezekana labda kuwatambulisha kwa mamodo ndo watavaa, wataonekana mamodo, si na nini katokea huyu, si nani kavaa, lakini hakutakuwa na utambulisho mwingine kama ulivyokuwa mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro wenyewe tu kama mlima una heshima yake, lakini kile kibegi ambacho kilipelekwa mlima Kilimanjaro kina historia yake tayari kwamba kulikuwa na kibegi. Sidhani kama kutakuwa na jipya kwenye uwanja kwenye ukumbi wa Superdome, lakini nachojaribu kuwapongeza Simba ni kwamba wametoka kwenye utambulisho wa kutamba, lakini wameenda kwenye utambulisho wa kutengeneza pesa. Unajua kuna baadhi ya vitu unaweza ukaviangalia. Inawezekana wangeenda kutambulisha ubunifu mwingine kama ule wa kibegi ulitengeneza kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii.
kujenga historia.
Lakini huu wa Superdome inawezekana tayari ukawa wa kawaida, si ndio? Lakini ndani yake wanatengeza pesa. Kwa hiyo unaweza ukawapongeza Simba kwamba wamefikiria kitendo ambacho kinaweza kikaongeza pesa, lakini kwenye utambulisho inawezekana ukawa ni wa kawaida sana jinsi ambavyo unauona. Kibegi kibakie kuwa kibegi. Labda kama atatuambia kuna kitu kingine tena nje ya Superdome, labda nitajua kwamba labda Kungekuwa na ubora kwa sababu hivi vilabu sometime vinatakiwa vianze kutumia hata watu. Kama una mawazo, tuma mawazo yako. Inawezekana kuna mtu alikuwa na mawazo. Binafsi mimi nilikuwa na idea ya utambulisho, yani nimekaa tu nikasema mimi ningekuwa Simba au Yanga, ningewaambia tambulisheni hivi na mawazo yangu ambayo nahisi yange make sense sana. Umeelewa? Tatizo uwezi kupeleka tu idea tu, idea hii hapa. Ukitoa sometime
Kwanza unapeleka kwa nani?
mimi watu wa kuwapelekea nao.
Kutekeleza.
Yani mimi niwapelekee watu, nikose watu wa kuwapeleka Simba au Yanga, hata kwa mtu ajabu sana.
Kutekeleza.
Kutekeleza ndio hilo sasa. Ni mtu akionyesha kama anakuheshimu kukuomba bana, kama una mawazo yote hebu tuletee. Mimi ningesubmit, ningeambia bwana idea yangu ni hii. Ili make sense, mkifanya hivi, hii ni story nyingine. Inawezekana historia ya Mlima Kilimanjaro ikawa ni kubwa, lakini hii ingekuwa na mvuto wa kitofauti kwa jinsi ambavyo mnafanya nini, mnaitambulisha. Lakini naamini Simba watakuwa walilenga sana kupata mapato kuliko kutambulisha jezi kwa staili ya kupindua historia iliyotengenezwa na Kibegi.
Wote wametoa jezi za mazoezi, lakini bado jezi ambazo tunazisubiria wengi, ambazo ni jezi za kucheza, nikiwa na maana jezi za uwanjani. Za Simba tumeziona, za Yanga tumeziona.
Ndio ulikuwa unamaanisha wote, kumbe ni Yanga.
Wote Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe au kwa kuangalia, unahisi labda ni nani atatoa jezi kali zaidi ya mwenzake kwa hizi ambazo tumeziona kwa upande zote mbili?
Kikweli kabisa, Simba walitoa jezi za mazoezi. Ilikuwa ni gumzo. Gumzo la Simba, jezi ya mazoezi kuwa katika muonekano ule, mwenyewe nikaogopa, hii jezi kama iko hivi ya kwenye mechi yenyewe itakuwaje? Kwa upande wa Simba inawezekana jezi ya Simba itakuwa kali zaidi, lakini kile alichokifanya Simba wamejichongea. Kile alichokifanya Simba cha kuonyesha jezi kali, sijui JAYRUTY, sijui kafanya nini, sijui yani ukivaa unatamani kuivaa jezi ya Simba.
Lakini inaweza ikawa kali ya mazoezi, lakini ya nani sio kali.
Nakwambiaje, haiwezekani ukafanya ikawa kali ya mazoezi alafu ukawa na fwamba la kwenye ligi. Haiwezekani. Naamini itakuwa ni kali pia, lakini wamejichongea. Simba wamejichongea kutengeneza jezi kali ya mazoezi kwa sababu namfahamu mtu anaitwa Sheria Ngoi. Sheria Ngoi ametengeneza jezi za Yanga zimekuwa na mvuto na taarifa. Unajua jezi umevaa ina taarifa, yani unakuwa umevaa. Yani kama Haina haja ya kusoma.
Haina haja ya kusoma.
Yani umevaa ina historia, nakwambia hapa niko Zanzibar, hapa niko sehemu gani, inakupa taarifa jezi. Alafu umevaa bado inakupa kwamba nimevaa malegend wa Yanga. Inakupa taarifa kwamba sijui hii tumeungana. Inakupa taarifa kwamba tumempiga mtu 5. Hii nini? Inawezekana taarifa sasa hivi inakuja labda watu waliopigwa mara 6 mfululizo, mara 5 mfululizo, mara 4 mfululizo, yani Yanga inawezekana kuwa na taarifa ya hivyo. Lakini kwenye upande wa ubora wa jezi, Yanga itakuwa wanaumiza sana kichwa. Simba ile taarifa ambayo ameleta kwa Yanga kuhusiana na jezi sio taarifa ambayo Simba watakuja kuifurahia baadaye, watakuja kuijutia kwa sababu Yanga naamini watataka watengeneze jezi kali. Kumbuka mafamba ya Yanga huwezi kusema ni mafamba ya jezi, lakini mbele ya jezi za Simba kwa hizi za Yanga ambazo sasa hivi wako nazo, hizi ni mafamba kwa upande wa Simba. Yaani kwa upande wa Yanga ukifanisha na upande wa Simba, yani kwa Yanga ni mafamba jezi ambazo wanazitumia sasa hivi, kwa maana hizi jezi ambazo walienda kucheza na Rayon Sports. Sawa, ni jezi kali, lakini ukifanisha na ya Simba, ya Simba ni kali zaidi. Yaani unajua jezi inatakiwa iwe na mbwembwe mbwembwe fulani mpaka ule bwana tamani kuivaa.
Kwa hiyo Simba ni bora kuliko Yanga.
Kwenye jezi ya sasa hivi ya pre-season Simba ni kali. Sema Yanga inakuja sasa. Wasiwasi wangu ni kwa Sheria Ngoi. Itakuwa kaenda kuumiza sana kichwa kwamba watu wasini outshine kwenye hili swala. Kwa chochote ambacho inaweza kutokea, mimi naamini Yanga anaweza kaja na jezi kali, kila mmoja akashangaa, hii Yanga imekuwaje? Lakini lengo kubwa ni kuwajibu Simba kwa hiki alichokifanya. Kwa kile Simba alichokifanya kuwa na jezi kali ya pre-season, wahakikishe wana jezi bora ya mashindano.
La sivyo Yanga watawatu shine Simba kwa sababu imewaumiza bila shaka hii jezi.
Na vipi kama ikitokea bado Simba akawa ndo ametoa jezi bora kuliko Yanga, itakuwaje?
Ila ninaamini kwa sababu ukizungumzia Diadora, ukizungumzia Jayrutty kwa hiki ambacho alichokifanya, inawezekana ukawa na upinzani mkubwa kwa sababu kila mmoja anafanya kwa siri. Sisi tutakaa katikati. Najua mashabiki wa Yanga hata kama itakuwa ya kawaida wataendelea kuipromote kama ndio jezi kali. Na upande wa Simba nao watakuja kutamba, lakini tutabakia sisi ambao tunaongea ukweli, sio? Mimi nitaweka black and white kabisa. Mimi mtu wa black and white. Naambia bwana ikali bwana, yani kama ni ya Yanga kali, naambia bwana ya Yanga kali bwana.
Sio kijani.
Kama ya Simba, ya Simba kali. Yani nasema mimi mtu wa black and white. Black and white maana yake ukweli. Mimi sitaki nikae hapa eti mimi nikae Simba kafanya kitu kizuri niseme Simba amefanya kitu kibaya.
Hutaki unafiki.
Sitaki kuwa mnafiki. Yanga amefanya kitu kizuri, Yanga amefanya kitu kibaya, hakuna. Bwana umetisha, umetisha, umezingua, naruka na wewe. Nakwambia bwana umezingua. Hao ndio maisha yanayotakiwa. Na unakuwa na furaha zaidi ukiwa unazungumza kitu cha ukweli, na unaweza ukizungumza kitu cha ukweli unaweza ukakirudia hata kesho. Ndio maana watu ambao wakiongea uongo mfate kesho, hawezi kurudia kwa sababu uongo huwezi kukumbuka.
Haukumbuki.
Yaani uongo na ukweli, ukweli unakaa kwa sababu hata ukiona tena kesho macho atakwambia vile vile. Lakini kesho kutwa atakwambia hapana.